Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Ni kumpiga Biashara kabla hajaweza kutulia, na waliweza kufanikiwa na pressure za dakika 30 za mwanzo kipindi cha kwanza wanapata magoli katika range ya dakika nadhani ndani ya dakika 10 wanapata magoli mawili, na maana yake ni kwamba unakuwa ni mlima mrefu sana kwa Biashara kuweza kuupanda. Yanga wamecheza vizuri na hususan niseme kipindi cha kwanza, na wanaendelea kuonyesha Priva professional players kama Mayele kwamba namna gani ni mchezaji wa tofauti na ameongeza kariba tofauti kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Aucho unaona kabisa anaifanya midfield iweze kucheza kwa uhuru zaidi, lakini tuwapongeze pia kwa namna moja ama nyingine, ndio wamepoteza, lakini nimeona Biashara leo ambayo haikuwa intimidated, yani pamoja na class ambayo Yanga imekuwepo nayo kwa msimu huu, Biashara hakutishika, sio?
Yeah.
Kacheza mpira wake, amecheza inavyopaswa kuwa, ameshambulia vizuri, ameenda mbele vizuri. Goli alilofunga ni goli ambalo unaona kabisa ni kuna utulivu kwenye eneo la mbele, mchezaji anapigiwa pasi cross ile, anatuliza mbele Mwamnyeto nadhani anaona kabisa siwezi kugeuka, anasogea, anapiga, anatoa pasi, anapigwa cross, wanafunga. Kwa hiyo na hata kipindi cha pili, iwapo hata kipindi cha kwanza, iwapo kama wangekuwa makini zaidi kuelekea dakika za mwisho wangeweza kusawazisha. Na nakumbuka ilikuwa baada ya kutoa pasi alienda akapiga shuti
Ziga. Anaitwa Ziga.
ya Ziga. Kwa hiyo mpira ukatoka nje, lakini alikuwa na mwenzie yuko kwenye a very free space ambayo angeweza kumwekea na angeweza kufunga. Kwa hiyo niseme kwa Biashara wamecheza vizuri kadiri ya uwezo, lakini unapotanguliwa na timu kama Yanga kwa mabao mawili huwa inakuwa ni mlima mrefu kidogo kuweza kuupanda, lakini ilikuwa ni mechi ambayo mimi kiukweli nimeiona it was very balanced, ili balance sana kiufundi, wamecheza katika level ambayo imekaribiana sana, na hususan kipindi cha pili nadhani Biashara amecheza vyema zaidi kipindi cha pili kwa mantiki ya possession, namna ya kwenda mbele, ni maamuzi tu ya namna gani tukifika mbele sasa tufanye nini, ndicho ambacho alikuwa anakikosa muda mwingi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo kiukweli ilikuwa ni nzuri na suspense ilikuwa juu.
Hivi muziki wa Kikongo unaitwaje? Unaitwa muziki wa dance eh? Kwa Kongomani.
Muziki wa dance hata bongo si muziki wa dance.
Sana sana ambao ati yao kubwa ni Lingala.
Si wanaita nani ile?
Nini inaitwa?
Lingala si lugha.
Inaitwa nyimbo zao bana hizi za kina kama hizo wa kina hiyo hiyo.
Hivyo hivyo endelea.
Kama yeah, hivyo muziki wa dance.
Muziki wa dance wa Kikongomani. Ndo kitu ambacho nilikiona leo na vita ya reggae. Nilikuwa naangalia wale Rastaman wa Biashara the way walivyokuwa wanacheza. At the end of the day mziki wa Kikongo umefanikiwa kwa sababu ya nafasi ambayo Mayele ameipata, ameitumia vizuri, akaweza kuongeza bao la pili. Kilichokosekana kwa Biashara ilikuwa ni quality. Yani performance was superb kwa maana ya as a team. Unajua Coutinho, kuna wakati unakuwa una team inacheza vizuri, mnaelewana, mnapigana pasi vizuri. Lakini kuna mazingira unahitaji kuwa na quality player ambaye yeye kama yeye anaweza kafanya akawa na extra kitu akaongeza kitu cha ziada katika kuhakikisha kwamba anapata goli. Ukitazama wamezungumzia nafasi ambayo alipata Opare, kapewa mpira, katani vizuri, katengeneza space, Ziga katangulia, piga through pass, Ziga yuko zaidi kwenye possible angle ya kwenda kufunga, lakini Opare akataka kufunga goli la pili. Nadhani alitaka kutrend zaidi kwa siku ya leo kwa maana ya kufunga goli la kwanza.
Siwezi kusema kutrend kama umecheza mpira. Siwezi kusema kutrend kama umecheza mpira Priska. Kuna muda inatokea duniani kote. Kuna muda wewe unayetizama kwenye TV sio? Au unayetizama kutokea jukwaani, sivyo? Wewe unauona uwanja mzima. Ni kauli moja huwa inatumika sana kwenye mchezo wa draft kwamba anayekuwa anacheza kete hazioni, wewe unayekuwa nje unakuwa unaziona.
Unasiona.
Ni hata kwenye soka iko hivyo, unahitaji kuwa an exceptional player sana kuweza kuona baadhi ya mikimbio ya wachezaji.
Kwa ile Coutinho, it was not exceptional for me. It was clear pass. Alimuona mtu anapita. Ngoja Coutinho. Kamwona mtu anapita, Lakini tayari unajua kuna ile dhamira kwamba mchezaji akishafunga goli la kwanza, tena umewafunga Yanga, imetokea nafasi, unaona kabisa I can shoot, hata kama unamwona mwenzio utatamani kufunga goli lingine. That's nilichokiona, kwa sababu ilikuwa ni clear chance, ilikuwa ni obvious pass.
Ndo maana nasema yani
Na ukimwangalia Saido Ntibazonkiza kwa nafasi alipata, it was clear kwa yeye kufunga, lakini unaona uamuzi aliofanya, kapiga pasi ngumu zaidi katika mazingira ambayo yeye analifesi goli, yeye yuko mbele zaidi ya Mayele, lakini akaona apige vipas.
No,
Tofauti na Ziga ambaye Opare ambaye hakukuwa na haja ya vipas, it was forward pass, maana yake alikuwa anaangalia mbele, alikuwa anaona. For me no excuse kwake pale, ni selfishness.
nakuelewa yani nakuelewa ukitaka kumlaumu, lakini nachosema ni kwamba kwa mtu ambaye ameshiriki michezo, si ndio? Kuna plays ambazo mtu anazifanya sio kwa mantiki kwamba kuona kulikuwa kuna mtu anakimbia, si ndio?